Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naendelea. Awala ya'lamun anna Allaha ya'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Hivi hawajui hao Mayahudi, hivi hawajui kwa kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua, anayajua ma yale ambayo yusirrun, wanayasirisha. Wanayasirisha maana yake wanafanya kwa siri, wanayoyaficha. Lakini wa ma yu'linun, na yale ambayo wanayadhihirisha. Hapo alistifahamu hawala, hiyo alhamza hiyo, hamza hiyo iliyokuja hapo istifhamu litaqriri, ni istifahamu ya kuthibitisha, kwa maana hawajui, hawajui tu. Istifahamu hiyo litaqriri ni ya kuthibitisha. Walwau, na hiyo wau adakhila, yenye kuingia alaiha, juu ya istifahamu hapo, juu ya hiyo hamza, wau iliyoingia juu ya hiyo hamza lilatfi, ni ya kutufisha. Kwa hiyo kuna hamza ya istifhamu, ile alhamza lilistifhami taqriri ni istifhamu ya kuthibitisha, lakini wao yenyewe ni harfu latfi, imeutufisha juu ya jumla iliyoondoshwa. Asema qaulu lilatfi ay ala mahdhufin, juu ya chenye kuondoshwa, takdiruhu ayalumunahum, ayalumunahum, hivi wanawalaumu, wanawalaumu waumini, wanawalaumu Waislamu, wanawalaumu. Kwa hiyo kuna jumla ambayo imeanza, manake hivi wanawalaumu, wala yaalamuna, sawa, wala hawajui, wala hawajui. Kwa hiyo hapo hiyo ni ya kutufisha, hiyo jumla ya la yaalamuna imetufisha kwenye ile, kwenye ayalumunahum, ayalumunahum, hiyo wanawalaumu, sawa. Alafu wala yaalamun, wala hawafanyaje, hawajui. Kwa hiyo hawajui anna Allah, kwa Mwenyezi Mungu yaalamu, anayajua ma ambayo yusirun, wanayasirisha, wa ma yulinun, manake ma yukhfun, wanayoyaficha, wa ma yudhhirun, na yale ambayo wanayadhihirisha, min dhalika, katika hayo, wa ghairi, na yasiyokuwa hayo. Wakifanya hivyo hawajui angalau fayarau an dhalika, wakapata kujichunga na hayo. Fayarau an dhalika, wakapata kujichunga na hayo, sawa. Lakini wa minhum, napana katika wao, wa minhum, napata katika wao hawa Mayahudi, ummiyun, kuna watu wa kawaida sana, wa hivi hivi, elimu hamna. Yani ummi, al-ummi ni mtu ambaye hajui, hana ilmu. Maana mtume anaitwa an-nabiyu al-ummi, maana yake yeye hakuwa anajua kusoma kile kilichoandikwa. Kwanza hajui kuandika, lakini pia kilichoandikwa naye hajui. Sawa, ndio maana akanasibishwa na neno ummi. Sasa wengi katika Mayahudi ni ummiyun, sio kwamba watu waliosoma, sio kwamba watu wanaojua kitabu cha Taurati. Mungu asema pande katika wao, ai maana yake aliyahudu ummiyun, maana yake ni awam, ni watu wa hivi hivi tu wasiojua kusoma, ambao la yaalamuna alkitaba, hawaijui Taurati, at-Taurata hawaifahamu, illa amani, illa maana yake ni lakin amani, ila ni uzushi uzushi, uongo uongo tu wanaochukua, wanachukua uzushi. Akadhib, akadhib ni ule uongo talaqauha, walioupokea min ruasaihim, kutoka kwa viongozi wao, Kutoka kwa viongozi wao, wanawadanganya kwa sababu hawajui. Wenyewe wanapokea tu kile wanachoambiwa. Kwa hiyo huo uongo faatamaduha, wakautegemea tu. Wakawa naona mtu anasema mimi hata kama hana hoja, sasa mimi nakufa na hichi. Mimi nakufa na hichi. Ni alichokiambiwa tu, lakini sio kwamba mtu aliyepekua akafanya upembuzi. Wa inhum, na hawakuwa wao. Wa in maana yake ya ma. Hiyo in ina maana ya ma. Wa inhum, hawakuwa wao. Fi jahadi nubuwati nabii, katika kukanusha utume wa mtume, wa ghairihi, na yasiyokuwa na lisilokuwa hilo na mengine, mimma, katika yale ambayo yaktaliquna, katika yale ambayo wanayazua, wanayaunda wenyewe, basi hawakuwa wao kwenye hayo illa yadhunnun, isipokuwa ni wanadhania, yani wanatengeneza dhana hii iko hivi na wakati haiko hivi, wanatengeneza dhana zao. Illa yadhunnun dhannan, wanadhania tu, dhannan, kudhania. Maana yake wala ilma lahum, wala hapana ujuzi kwa wao, sio kwamba walichosoma ndio kinaeleza hivyo katika vitabu. Mungu asema fawailul lilladhina yaktubuna, fawailul lilladhina yaktubuna alkitab biaidihim, basi adhabu kali. Fawailun shiddatu adhabin, adhabu kali. Lilladhina, ni kwa wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaiandika Taurati, wanakiandika kitabu, biaidihim, kwa mikono yao. Ahi maana yake mukhtalaqan, hali yakuwa ni chenye kuzushwa. Mukhtalaqan, hali yakuwa ni chenye kuzushwa, min indihim, kutoka mbele zao. Kwa hiyo adhabu kali lazima itawapata, kwa sababu kuna mambo mengi katika vitabu Taurati, maana yake wameyazua, wameandika kwa mikono yao. Alafu baada ya kuandika, thumma yaqulun, kisha wanasema hadha, haya, min indillah, ni kutoka mbele za Mwenyezi Mungu. Wanafanya hivi ili wafanyie kwa matamanio yao watu yale ambayo, kwa sababu wakienda na haki lazima itafikia hatua watataja sifa za Mtume Muhammad na nini, itabidi wao Waislamu. Sasa wanafanya hivi, wanaficha, wanaunda ya kwao yanayowatetea katika maslahi ya kidunia. Liyashtarubi, ili wanunue kwa hayo, au ili wabadilishe kwa hayo, thamanan qalila, na thamani ndogo ya kidunia. Ili wabadilishe kwa hayo thamanan qalila mina dunia, katika dunia. Wahum, na wenyewe hao aliyahudi ni Mayahudi, ghayyaru, walibadilisha. Sawa, ghayyaru, walibadilisha sifata nabii, sifa ya nani? Sifa ya mtume. Fi Taurati, katika Taurati, zile sifa zinaweza muonesha atakuja mtume Muhammad na nini, hizo watu wakabadilisha, kaandika ya kwao. Lakini wa aya tarajimi, hata aya ya rajimi pia, mtu akizini apigwe mawe, sawa, leo wamebadilisha. Lakini wa ghairihi, wa aya tarajimi, lakini wa ghairahu, maana sio kwa hayo. Wakatabuha, na wakaandika hayo, ala khilafi ma unzila, juu ya kinyume na ambavyo yameteremshwa. Na wanajua na wanafanya hivyo wanazuoni wale wakiwa wanajua kabisa. Mungu akarudia fawailul lahu, taukidi kwamba adhabu kali ni yao, ni ya kwao hawa watu. Mimma, kutokana na kile ambacho katabat aidihim, imeandika mikono yao, minal mukhtalafi, sawa, mukhtalafu mukhtalaqi, minal mukhtalaqi, katika hicho chenye kuzushwa, minal mukhtalaqi, katika hicho chenye kuzushwa. Lakini pia wawailul lahum, na adhabu kali ni yao, mimma, kutokana na kile ambacho yaksibun, pia wanakitenda, mina rusha, miongoni mwa rushwa. Wanapenda sana rushwa, hawajali kwamba rushwa ni haramu, hawajali kwamba wanamuonea mnyonge. Waqalu, na wakasema, na walisema hilo neno, lamma wa'adahumun nabiyyu annara, zamani alipowaahidi wao mtume kuingia motoni. Yani mtume anambia nyinyi kwa haya mnayafanya, Ni mabaya sana, kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe mnajua hata kwenye Taurati hajasemwa hivyo, kwa hiyo mnazua. Nyinyi ni wa motoni kwa sababu mnajua mwezi kubisha, na wenyewe wakakiri kwamba wataenda motoni. Kwa hiyo walisema lang tamassana naru, hautotupata sisi moto, maanake tusibana, hautotupata sisi moto illa ayyama maaduda, kama tuingia labda siku chache. Kuna mengine tumefanya mabaya tunajua, lakini moto tutakaa siku chache tutatoka, kama moto wao vile. Illa ayyama maaduda, ila ni siku chache, maana yake qalilatan, siku chache ambazo ni 40 yauma. Wenyewe wanazihesabia zile siku 40, muddata ibadati abaihim, muda wa kuabudu wazee wao wale wa mwanzo kule wakati wa zama za Musa kabisa kabisa. Maana hawa ni Mayahudi ambao Mtume alikuwa anaongea kwenye zama zake. Sasa kama tuingia motoni siku chache tu zile ambazo wazee wetu waliabudu nini? Alrijla, kuabudu ndama. Alafu thumma tazulu, kisha itaondoka hiyo adhabu, au utaondoka huo moto, utaondoka. Sasa Mungu anamwambia Mtume, qul, waambie, maana qul lahum ya Muhammadu, attakhadtum, hivi mmechukua. Hudhifat minhu hamzatul wasli, maanake si ittakhadha, hii ittakhadha kama ni ittakhadha jamu ittakhadtum. Sasa ilivyoletwa hamza, ilivyoletwa hiyo hamzatul istifham, attakhadtum, hamzatu wasli ambayo iko mbele yake isiyokuwa na chochote, ikawa imefanyaje? Imeondoshwa. Sawa. Hiyo ittakhadha hamzatu wasli yenyewe ya fiili hiyo imeondoshwa. Sawa. Na imeondoshwa tu kwa sababu ameona hii hamzatu wasli hapa, hii hamzatu istifhamu hapa inatosha. Imetosha. Istighnaan bihamzati istifham, ni kwa kujitosha na hamzatu istifham. Hii hamzatu istifham ilipopatikana pale, basi hamzatu wasli aona kabila haina haja kurefusha hivi. Mungu na Mtume anawauliza, hivi mmechukua inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu ahada, ahadi? Yaani kwa mmeahidiana, kuna maandishi, kuna ushahidi wowote kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba mtaenda kuungua motoni siku chache zile za kuabudu wazee wenu ndama tu, au nyewe mnajisemea tu kwa midomo yenu, kwa matamanio yenu? Ahada manake mithaqam, ahadi mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bidhalika, kwa hilo. Alafu ahadi yenyewe fala yukhlifa Allahu ahada, alafu asikhalifu Mwenyezi Mungu ahada wa ahadi yake ya hilo, ahadi bi kwa hilo. Yani itokee Mwenyezi Mungu sasa ameahidia, alafu Mwenyezi Mungu asikhalifu ile ahadi, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu angekuwa amewaahidi hivyo na yeye atakhalifu ahadi, basi iwe hivyo. Lakini kama hamna maandishi, maana yake mwenyewe mnajisemea tu. Umeelewa? Mnajisemea tu. Kwa maana la, hapana. Yaani hamjachukua ahadi, nyinyi mnajisemea tu. Am taqulun, hapo am kwa maana ya bali, bali mnasema nyie ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamun, msiyojua. Nasema msiyojua. Bala, kwa nini? Bala, kwa nini? Tamasukum, utawapateni nyinyi moto. Tamasukum, utawapateni nyinyi moto, lakini pia watukhuladuna, na mtadumishwa pia katika moto, yani mtakaa milele kabisa. Kwa sababu hii mipango ni mnaunda nyinyi, lakini ya Mungu yanabaki kama ya Mungu. Anaadhibiwa mtu anaenda tofauti. Mankasaba sayia, mwenye kutenda uovu au mwenye kutenda shirki. Sayia maana yake ni shirkan, mwenye kutenda uovu. Wa hatat bihi khati'atu, na likamzunguka yeye kosa lake la uovu huo shirki, na likamzunguka yeye khati'atu bil ifradi khati'a, lakini waljamu khati'atuhu, na yakamzunguka makosa yake. Haya maana yake istawallat alayka, yakawa yamemtawalia. Wa hadaqat bihi, yakawa yamemzunguka min kulli janib, katika kila upande. Maana yake bi amata, kwa kufa huyo mtu mushrika aliyekuwa ni kafiri, basi faulaika, hao we ashabu nari, ni watu wa motoni, hum, wao fia katika moto, khaliduni, wenye kudumu. Rughia fi, imechungwa hapo maana man, maana ya man, maana yake man Man kasaba sayia, ambaye kasaba ni kwa ifradi hapo man, maana kama lafdhu la mufradi huku nako ingekuja sawa, maana isingekuja, maana kusema faulaika na wakati ilikuwa ni man faulaika kwa jamu ashabu nari hum fiha khalidun, kwa jamu ni kwa kuangalia maana ya mani yanaenea, ni wengi, ni am. Lakini kwenye kasaba imechungwa tamko, kwenye kasaba ni tamko sawa. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum wao fiha, katika pepo, khalidun, ni wenye kudumu. Wadhkur wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, maanake wadhkur, kumbuka Muhammadi, idh akhadhna, wakati tulipochukua mithaqa bani Israil, ahadi ya wana wa Israeli, tulichukua ahadi nao kwamba wasiende tofauti na ahadi hiyo. Ahadi yenyewe ilikuwa ni fi Taurati, katika Taurati. Wa qulna, tukawa tumewaambia, la taabuduna, la taabuduna, msiabudu illa Allah, ila mwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ahadi kubwa hiyo, usifanye shirki, waabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Betai waliyai, kwa tena ye, la taabudun au la yaabudun illa Allah, sawa. Lakini hiyo ni khabarun bimaana nahai, ni habari lakini kwa maana ya hai. Maana yake ukisema la taabudun, si hawaabudu, hawaabudu. La taabudun, hamwabudu. La yaabudun, hawaabudu, si ndio? Kwa hiyo ni habari lakini kwa maana msiabudu, ina maana ya nahai. Sawa, ndio maana wakuria na imesomwa pia la taabudu kabisa kwa nahai. Lakini pia wabil walidaini ihsana, na kuna wafanyieni wema wazazi wawili, ihsana, kuwafanyia wema. Maanake wa ahsinu, na watendeni wema, bil walidaini, wazazi wawili, ihsana, kuwatendea wema, birra, wema. Lakini wa dhil qurba, na mwenye undugu. Dhil qurba maanake dhil qaraba, mwenye undugu. Hii dhil qurba ni atfun ala alwalidaini, ni yenye kutufishwa, ni kutufishwa kupitia juu ya ile alwalidaini. Lakini waliatama, na mayatima, walmasaki, na maskini, watendewe wema. Waqulu linnasi, na waambieni watu, na wasemeni kuambia watu hasana, kauli nzuri. Waambieni watu, maana sema watu hapa ni yeyote, Muislamu sio Muislamu, ongea neno zuri, anaweza akafikia akashawishika na Uislamu, tabia nzuri, basi akasilimu. Sawa. Hasana maana yake hapo hiyo ni nati ya manuti aliyeondoshwa ambaye amekadiriwa qaulan. Semeni kuambia watu qaulan hasana, neno zuri, kauli nzuri, kama ilivyo kuja kwenye hadithi. Sawa. Wa khaliqin nas linasi wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, tangamane na watu sawa kwa tabia nini nzuri. Kwa hiyo kwa sababu ni watu, ni jamii, basi wanaambiwa maneno mazuri. Minal amri, miongoni mwa hayo kuambia maneno mazuri, minal amri bil ma'ruf, katika kuamrisha mema. Hata unaamrisha mema, waambie maneno mazuri, sababu ukimkaripia mtu ukamtukana hawezi kusilimu. Wanahyi anil munkari, lakini wasidiki, na kwenye ukweli, fi sha'ani Muhammadi, katika jambo la Muhammadi, lakini warifqi bihim, na kuwafanyia upole, na kuwafanyia upole. Wa fi qira'atin, na katika kisomo kingine, bi dhammil ha'i, ni kwa dhuma ya he, wa sukuni sin, na kwa sakina ya sin, kusoma husna inakuwa ni masdarun. Sawa, masdarun ni masdar hiyo. Kwa hiyo itakuwa usifa bihi, itakiwa imesifiwa hiyo, itakuwa qaulan, imesifiwa qaulan bihi, kwa masdari hiyo, kwa masdari hiyo mubalagha, itakuwa ni kwa kuendelea, yani wema, wafanyie watu wema kwa kiwango kikubwa sana.
Umeeleweka eh? Wa aqimu sala, na dumisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka. Lakini tulipo wapa hiyo ahadi na wakaichukua hiyo ahadi, maanake faqabiltum, mkaikubali dhalika, ahadi hiyo, faqabiltum dhalika, mkaikubali ahadi. Lakini baada ya hapo mkaacha yote hayo, kuwafanyia wema wazazi, mayatima, nini, kudumisha sala, kafikia mkaacha. Thumma tawallaitum, kisha mkapanyongo. Aradtum anil wafai bi, mkapanyongo kuacha kuitekeleza hiyo ahadi. Fi, pana hapo iltifatu anil ghaiba, sawa, kugeuka anil ghaiba, kuacha kuzungumzia ghaib. Walmuradu, na makusudiwa hapa ambao walipanyongo ni abaum, ni wale wazee wao, illa qalila, ila wachache sana ambao waliingia kutekeleza ahadi. Illa qalila minkum, ila wachache katika nyinyi. Wa antum, na nyinyi pia hawa wa Mayahudi wa zama za Muhammadi, na nyinyi muridhun wanu, ni wenye kuipa nyongo hiyo ahadi. Pia mnaonekana hamswali, hamfanyii wema watu, ka abaikum, kama vile wazee wenu tu. Wa idh akhadhna mithaqakum, nakumbuka Mtume Muhammadi tulipochukua, nakumbukia tulipochukua ahadi yenu nyinyi Mayahudi. Wa qulna, na tuliwaambia katika mambo ya kuishi, la tasfikuna dimaakum, msimwaye damu zenu. Ndio hiyo alkhabaru bimaana nahai, sawa, msimwaye damu zenu, msipigane. Wanaongea wajeuri kuliko wanapiga pasina sababu, wanaua. Kuna unajua mambo ya kivita yakianza tena, wanaoumia wa kwanza ni wale wasiokuwa na hatia. Kwa sababu vita sasa ikianza, kuna wanawake, kuna watu ambao hawajapitia mafunzo ya kijeshi, kuna watoto, wazee, ndio wanaokufa kwa wingi kuliko wale wanaoanzisha. Sasa mkianzisha vita bwana, mnafanya vibaya. Msimwaye damu zenu, manake turiqu naha, msizimwaye, biqatli ba'dikum, kwa kuua baadhi yenu, baadhi kuiua baadhi nyingine. Hawa wanawaua hawa na hawa naye wanawaua hawa. Wala tukhrijuna anfusakum, na wala msizitoe nafsi zenu, min diyarikum, katika majumba yenu. Kuna watu pia wananyanyaswa, wanatolewa, wanafukuzwa, waenda kutafuta makazi sehemu zingine, wanaenda ukimbizini bwana, wakati wako kwao. Kwa msifanye hivyo, msizitoe nafsi zenu katika majumba yenu, maanake la yukhriju ba'dukum, isitoe baadhi yenu, baadhan, kuitoa baadhi nyingine, mindari, katika nyumba yake. Lakini baada ya hapo pia ahadi hiyo naye, thumma aqrartum, kisha mkaikubali, maanake qabiltum dhalika almithaqa, mkaikubali ahadi hiyo. Wa antum tashhaduna, hali ya kuwa nyinyi mnashuhudia, ala anfusikum. Lakini baada ya hapo, thumma antum, kisha nyinyi, haulai, maanake ya haulai, kisha nyinyi enyi hawa mkafikia pia mkawa nini, taktuluna anfusakum, nyinyi taktuluna anfusakum, mnaziua nafsi zenu, maana mnauana pia, biqatli baadhikum, kwa kuua baadhi yenu, baadhi kuiua baadhi nyingine. Watukhrijuna fariqan, na mnalitoa kundi, minkum, katika nyinyi, min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Tadhaharun, mnasaidizana. Alafu tadhaharun fihi, pana katika tamko hilo, idghamu tai, kuichanganya te, fil asli, katika asili yake, fi dhwai, maana ilikuwa tatadhaharun, tatadhaharun. Sasa te ikachanganywa kwenye dhwai, ndio ikawa tadhaharun, tadhaharun. Wa fi qiraati, na katika kisomo kingine, bitakhfifi, ni kwa kukhafifishwa, yani kusomwa nyepesi. Kusoma kingine imesoma tadhaharun, tadhaharun. Hapo ni ala hadfiha, ni juu ya kuondoshwa hiyo te. Sawa, kuondoshwa te. Sitata dhaharun. Sasa ikaondoshwa hiyo te, ikawa tadhaharun.
Inakuwa hivyo manake sikutana te mbili kwenye mudhari wa khitab kama tatanazalu, sio inaonyesha te moja, tanazzalu malaika naran taladha, kwa naran ilikuwa naran tataladha, imeondoshwa te, naran taladha, inaondoshwa te, huwa inaondoshwa kama hivi. Maana yake tataawanuna, mnasaidiana alaihim, juu yao, bil ithmi, kwa kutenda maasi, bil maasi wal udwan, na uadui maana yake ni dhulma, mnafanya dhulma kwa mnasaidizana, yani kuna watu wengine mnawasaidia kwenye kufanya maasi, kupigana, kuua, kufanyaje. Wal udwan maana yake ni dhulmi. Lakini kingine wa iyatukum, na wakiwaijilieni nyinyi usara, mateka. Usara ni jamu taksiri ya nini? Ya wayasiri. Jamu taksiri ya nini? Usara, mateka wengi. Moja asir. Na wakiwaijilieni nyinyi usara, mateka. Wa fi qira'ati, na katika kisomo kingine ni asra, asra naye kwa maana tu mateka, asra yote ni mufradi wa hizi ni jamu, mufradi wao ni asir, mufradi wao inabaki ni asir. Usara na asra ni hawa mateka. Wakiwajilia maana yake mkiwateka, wakati mnapigana mkiwateka, basi tafduhum, mnawakomboa, mnawakomboa nyinyi. Wa fi qiraati, na katika kisomo kingine tufaduhum, mnawakomboa. Tafduhum au tufaduhum, mnawakomboa, maana yake tunqidhuhum, mnawakomboa min al-asri, sawa, kutokana na kutekwa, min al-asri, kutokana na kutekwa, mnawakomboa bil mali, kwa kutumia mali au ghairihi, au isiyokuwa mali. Wa huwa, na hilo la kuwakomboa, mimma ni katika ile ambalo ahada ile Mwenyezi Mungu ndo aliahidiana nao kwamba kama imetokea vita, mtu ametekwa akombolewe, kwa sababu mtu kuachwa kwenye akiwa mateka sio jambo la kiutu, hilo ni jambo jema, sawa. Hilo la kukomboa ni jambo jema. Wa huwa, na jambo lilivyo, ai manake ashanu, jambo muharramun, ni kwenye kuharamishwa, alaikum, juu yenu, ni kwenye kuharamishwa juu yenu, ikhrajuhum, kuwatoa. Na hii ni muttasilun, ni yenye kuambatana biqauli, na kauli yake, watukhrijuna, na mnawatoa, si ndio? Watukhrijuna nini? Anfusakum, na mnazitoa nafsi zenu. Sasa yani kitu ambacho wameharamishiwa ni kule kupigana, lakini kuwatoa wenzao katika majumba ni mambo ambayo yameharamishwa, lakini la kuwakomboa watu wakitekwa, hilo halina shida. Unaelewa? Sasa hii imeunganishwa kutoka kule watukhrijuna anfusakum, sawa. Wa huwa, na jambo hilo la kuwatoa watu katika majumba yao, basi ni muharamun alaikum, ni kwenye kuharamishwa juu yenu, ikhrajum, kuwatoa, muttasilun biqauli watukhrijuna. Wal jumla, na hii jumla bainahuma, iliyoingia kati yao kutoka kwenye ile kule watukhrijun, lakini mpaka hapa wa huwa muharamun alaikum, jumla ya katikati ni i'tiradun, ikufanyeje? Manake kama hurima, kama kulivyoharamishwa tarkul fidai, kama kulivyoharamishwa kuacha, kufanyaje? Kulivyoharamishwa kuacha kuwakomboa. Manake kuacha kuwakomboa wenzenu waliotekwa ni haramu. Kwa kama kulivyokuwa ni haramu kuacha kuwakomboa, lakini pia ni haramu kuwatoa kwenye. Imeeleweka eh? Wakana asema wakati Quraidha walikuwa, lilikuwa kabila la Quraidha, ni Mayahudi hawa. Wakana Quraidha, lilikuwa kabila la Maquraidha. Halaful Aus, walikuwa wameapizana na kabila la Aus. Ausi ni kabila la hapo Madina, ndo waasili wenyeji wa Madina. Ama Quraidha ni wahamiaji tu, Mayahudi wahamiaji wa Madina. Sasa wenyewe waliapizana, bwana, sisi kwa sisi hatupigani. Hatupigani. Lakini pia Yeyote katika sisi, mimi na wewe, akipata tatizo mimi nakusaidia. Ndio ile maana tadhaharun, ile mnasaidizana. Mtu apata shida, wewe unaingia kwenye kusaidia kwenye hilo, kwenye maasi hayo. Labda kama Aus wamepata tatizo, Quraidha wameingia, sio wanasaidizana katika maovu bwana. Imeeleweka? Sasa wenyewe Quraidha waliapizana na hao Aus. Wanadhiru na Banu Nadhiri, hayo yote ni makabila ya Kiyahudi. Banu Nadhir na kabila nani? Kabila la Kiyahudi ambao waliishi hapo Madina. Wenyewe hawa waliapizana Al-Khazraj na kabila la Khazraj. Kwa hiyo kuna wenyeji makabila mawili, alafu na kuna makabila mengine mawili ya Kiyahudi. Sasa nakuta Aus na Khazraj inafikia wanapigana. Kwa hiyo kama Aus na Khazraj wanapigana, maana yake Quraidha wanawasaidia Ausi, alafu Banu Nadhir wanawasaidia nini? Al-Khazraj yanapigana. Sasa hapo kuna hawa wa asili Aus na Khazraj, lakini kwa Mayahudi naye wapo na wenyewe nao wanakuwa kama wanapigana wenyewe kwa wao. Imeeleweka? Kwa fakana kullu fariqin, likawa kula kundi yuqatilu linapigana, lakini ma hulafaihi, pamoja na wale aliyapizana naye, walioapizana naye. Wayukhribu diyarahum, na wanavunja majumba yao. Wayukhrijuhum, na wanawatoa. Fa idha usiru, wakitekwa faduhum, wanawakomboa. Wakitekwa wanawakomboa kama ambavyo walielekezwa. Wakitekwa faduhum, wanawakomboa. Wakanu, na walikuwa idha suilu, wanapoulizwa lima tuqatilunahum, kwani mnawapiga wenzenu? Kwa sababu unakuta Quraidha wanawapiga Nadhir, Nadhir wanawapiga Quraidha kwa sababu si wanawasaidia wale hulafai wao. Kwani mnawapiga? Watafduna, alafu wakitekwa mnawakomboa. Qalu, wanasema umirna, tumeamrishwa bilfidai. Sawa, tumeamrishwa sisi bilfidai kuwakomboa watu wakitekwa. Fa yuqalu, wanaulizwa tena falima tufa nini, falima tuqatilunahum, kwa nini haya mnawapiga? Fayaqulu, na wanasema wanasema hayaan, kwa haya, lakini wanasema kwa haya anta stadhilla hulafauna. Sawa, kwa kufanyeje? Tunapigana kwa kudhalilika wale tuliowapizana nao, kwa sababu tukiacha kuwasaidia watadhalilika, si watapigwa. Kwa kudhalilika wale tuliowapizana nao. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema sasa, anawaambia nyinyi wajeuri sana bwana, mambo ya kupigana mmeharamishiwa, kuwatoa wenzenu, mnawatoa kwenye miji, mnavunja majumba yao, ni mambo yaliyoharamishwa. Ya kuwakomboa sawa, hilo halina shida. Kwa hiyo afatuminuna bibadhi kitabi, nyinyi mnaamini baadhi ya kitabu, wa huwa na baadhi yake alfidao ni kukomboa, hilo sawa, kama ilivyoelekezwa kwamba mtu akitekwa akombolewe, yule mnaamini ndio mnafanya hivyo kukomboa, ni sawa. Lakini watakfuruna bibadhi, na mnaikanusha baadhi nyingine. Wa huwa na baadhi hiyo ni tarkul qatl, ni kuacha kupigana, hiyo mnakanusha, mnapigana. Sasa nyinyi mnaamini mnachokitaka, lakini kile msichokitaka mnakikanusha. Nayo ni kuacha kupigana, lakini walikhiraji na kuwatoa, walimudhahara na kusaidizana. Hayo sasa mnaenda nayo kinyume. Naambia msisaidizane katika mambo ya maasi, nyinyi mnasaidizana. Fama jazaa'u man, hayakuwa malipo ya yule ambaye yafalu dhalika, analitenda hilo, minkum, katika nyinyi, illa khizi, ila ni fedheha, yani hawanu ni unyonge, wa dhullu na udhalili, fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Huo wote ndio udhalili. Mwenyezi Mungu anawachukia hilo, na anasema kwa hivyo waqad khuzu, hakika hao walifedheheshwa sana Mayahudi. Waqad khuzu, akawa walifedheheshwa biqatl Quraidha, Uislamu ukapata nguvu kwa sababu Mtume alivyoenda kabila la Aus na Khazraj, yani kama makabila ambao wanachukiana alafu wanaishi mji mmoja, ni ndugu. Unajua hawa ni ndugu. Huyu amezaliwa na mzee, huyu ni Ausi, akazawa watoto, ikawa kabila la Ausi. Huyu ni Khazraj, naye akatoka na familia yake, wakawa wanapigia. Lakini Mtume alivyoenda akawaunganisha wale, wakawa ni kitu hichi, wakakubali kwa kitu kimoja. Kwa hiyo Mayahudi ambao walikuwa wameingizana kuendeleza ule unafiki na kupigana ili pasitawalike pale, wenyewe waendeshe mambo yao, lakini walivyoungana hawa wenyewe wakaanza kupigwa sasa. Kwa hiyo walifedheheshwa hawa.
Mayahudi hawa biqatl Quraidha, kwa kuuawa kabila la Quraidha, kwa kupigwa kabila la Quraidha, lakini waliuawa wengi, lakini wanafi Nadhiri, na kutolewa kabila la Nadhir, la Banu Nadhir, na kutolewa kabila la Bani Nadhir ila Shami, wakaelekea Shamu huko, lakini wadharbil jizya, na kwa kusimamishwa kodi, wakasimamishiwa kodi. Kwa hiyo wakawa wanaishi kwenye miji ile ambayo Waislamu wapo, lakini wenyewe hawana haki, bidi za kila nani wanatoa kodi. Kwa hiyo kaishi maisha ya kidhalili, wanakuwa wako chini ya utawala mwingine. Umeeleka vizuri eh? Wa yawm alqiyama, na siku ya kiyama hawataachwa hivi hivi, yuraduna, watarudishwa ila ashaddi aladhabi, kwenye adhabu kali. Lakini wama Allahu, na kwa Mwenyezi Mungu bighafilin, ni mwenye kughafilika ama yaamaluna, yale ambayo wanayatenda. Sawa, biliyai watai, kwa ye na te, amma yaamalun au amma taamalun. Sawa.